Jumapili maalum kabisa ya tarehe 30 mwezi wa 9 2018. Mkaribisha katika kurasa za mwisho na zile za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania zilizosheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipamba na habari kubwa inasema Simba Yanga mguu sawa katika mchezo ule wa watani wa jadi Simba na Yanga, ambapo zote ziko tayari kwa ajili ya mpambano huo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale ya saa 11 jioni ya Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 9 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam FC yalia na waamuzi, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema ratiba ya under 17 kupangwa nchini Disemba, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makonda kufungua kikapu kanda ya tano leo, itakuwa ni leo Jumapili tarehe 30 mwezi wa 9 2018. Na gazeti linapambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wawili wanaotumainiwa kufanya maajabu katika mchezo wa Simba na Yanga leo, kushoto akiwepo Heritier Makambo na upande wa kulia akiwepo Meddie Kagere kwa upande wa Simba, ndio wanaotarajiwa kunogesha mchezo huo wa watani wa jadi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe Jumapili likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema mwisho wa ubishi, Aussems Zahera watoa neno Simba Yanga, huku Kagere Makambo wakiachiwa kazi ya kuwafurahisha mashabiki wao. Basi hao ndio wameachiwa kazi hiyo kubwa. Basi kumaliza kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe Jumapili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho sasa amuonya Pogba. Na habari nyingine nasema Hazard afuta rasmi kushangilia kwa magoti. Na habari nyingine katika gazeti nasema Niyonzima maapa kuiwa Yanga akipangwa leo. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema asubuhi tu, na maana kutafuta ushindi mapema kabisa, kwamba timu zote hizi zinajipanga kutafuta ushindi mapema. Yanga kawaida yao ni kutafuta magoli mapema kabisa kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili basi hutafuta namna ya kurelax tu na kumwacha mpinzani yeye akitafuta mbinu mbalimbali za kushambulia zaidi. Na Simba sasa nao katika mazoezi yao kwa wakijifunza namna ya kutafuta ushindi mapema zaidi. Lakini kutokana na tabia ya Yanga kuwa huchoka kipindi cha pili, basi huenda tukashuhudia maajabu kwa siku ya mchezo wa watani huo leo tarehe 30 mwezi wa 9 2018, ikiwa ni Jumapili kuanzia mishale ya saa 11 jioni. Nani kulala mapema, basi tusubiri tu muda utakapofika, mbinu ndizo zitakazoweza kuwasaidia. Habari nyingine katika gazeti nasema hatimaye Alliance yaondoa gundu, ni baada ya kuichapa KMC goli 1-0 katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanautalii waanza vema FDL, ni katika lile daraja la kwanza, wanautalii Arusha waanza vema ligi daraja la kwanza. Na habari nyingine katika gazeti nasema Waziri Shonza amwagia sifa Wema Sepetu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba hii na Yanga hii sio zile. Basi kusoma makala hii kwa urefu zaidi, nunua gazeti lako hili la Mwananchi Jumapili. Na mechi ya mwisho ilikuwa ni kati ya Simba na Yanga. Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na hapa kuna wachezaji ambao wamepangwa. Kwa upande wa Simba yupo Meddie Kagere, upande wa kushoto Emmanuel Okwi pamoja na Shiza Ramadhan Kichuya, ambao hao ndio wanaotegemewa kufanya maajabu kwa upande wa Simba. Na kwa upande wa Yanga yupo Heritier Makambo katika upande wa kulia, Amissi Tambwe ambaye hivi karibuni aliweza kufunga magoli mawili na Ibrahim Ajibu ambaye anaonekana sasa kuwa na kiwango kizuri kabisa kwa upande wa Yanga. Na gazeti jingine, gazeti Mzalendo Jumapili yenyewe linapambwa na habari kubwa inasema haponi mtu, Simba versus Yanga uwanja wa Taifa saa 11 jioni. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rage Dalali Madega watunishiana misuli. Na habari nyingine katika gazeti nasema Manchester United hoi ni baada ya kupigwa kipigo kitakatifu kabisa. Mbappe kuula nini? Basi nunua gazeti lako hili la Mzalendo Jumapili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Alliance 2 KMC 1. Neymar anasa wapi? Basi nunua gazeti lako hili la Mzalendo uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine kabisa katika gazeti nasema Chambua asema Wamasai walinishusha kwenye basi kisa Simba. Na tukiachana gazeti hilo, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Kariakoo Derby.
Kariakoo Derby tunawapiga kila nani watakaopigwa. Haya basi, hapa kuna takwimu hapa za ubingwa ligi kuu kwa upande wa Simba mara 19 na ubingwa ligi kuu kwa upande wa Yanga mara 27. Na hapa sasa kuna je, wajua kila upande kwamba kuna kitu gani ambacho cha pekee ambacho waliweza kukifanya hao. Lakini mwamuzi wa siku ya leo atakuwa ni Jonesia Rukia kutoka Jonesia Rukia ndio atakayekaa katika dimba la kati kuziamua au kuamua babe hawa wa soka la Bongo hapa nyumbani kwetu Tanzania, Simba na Yanga. Na leo Jumapili vikosi vinatarajiwa kuwa kama ifuatavyo hapa. Kwa upande wa Simba kuna Manula, huku kuna Kapombe, Wawa, Nyoni, Shabalala, Kichuya, Kotei, Mkude, Chama, huku mbele wakitarajiwa kuwepo Okwi na Kagere. Kwa upande wa Yanga huku anatakiwa golini atasimama Kakolanya, huku akiwepo Guardian Michael, Kelvin Yondani, Dante na Godfrey. Katikati hapo atarajiwa kuwepo Feitoto. Nani, naona majina hayaonekani vyema, lakini unaweza kujichukulia gazeti lako ili ukaweza kujisomea mwenyewe vikosi hivi ambavyo vinatarajiwa kuanza. Wakati Simba akitarajiwa kuanza na 4-4-2, Yanga akitarajiwa kuanza na 4-3-2-1, na maana kwa wanategemea mshambuliaji mmoja, lakini mshambuliaji huyo akiwa na watu wawili, akiwa na watu wawili nyuma ambao watakuwa wakimsaidia. Hili gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na habari picha kubwa hiyo ya vikosi vya Simba na Yanga katika Kariakoo Derby, japo Haji Manara hapendi kusikia neno la Kariakoo Derby kwamba ni Dar es Salaam Derby, kwa Yanga haipo Kariakoo. Na kwa upande wa Simba utakuwa chini ya Patrick Aussems na Masud Juma, wakati kwa upande wa Yanga yupo Mwinyi Zahera akiwa na Mwandila. Upande wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema fyekele ya mbali, Man United yapigwa tena, Mourinho pressure ya panda. Na baadhi ya mashabiki wameshaanza kuweka mabango kuwa Mourinho out, kama ilivyokuwa kwa Arsenal ambapo Mzee Wenger alipigwa kelele nyingi sana mpaka mwisho akaamua kuondoka. Na tetesi za mastaa majuu, habari kamili katika ukurasa wa 7. Lopetegui awataka Mbappe, Hazard kikosini. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema fyekelea mbali. Kama gazeti la Mwanaspoti hapa, basi kuna vikosi vile vya Simba na Yanga ambavyo vinatarajiwa kuanza. Na gazeti hili limepambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Simba na Yanga kila upande. Kwa upande wa Yanga, upande wa kushoto huku yupo Makambo, Ajibu, Shishimbi pamoja na Tambwe. Kichuya, Tambwe na rekodi ya pekee. Rekodi gani hizo basi ambazo wameshaanza kuziweka? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba uweze kufahamu kwa undani. Lakini wakati huo upande wa kulia wa gazeti hili kuna picha kubwa ya Meddie Kagere ikiwa kubwa kabisa, akifuatiwa na Emmanuel Okwi akiwepo hapa Shiza Kichuya na Mohamed Hussein almaarufu kama Shabalala. Kumbe Kagere ni noma kwenye dabi. Basi kuweza kufahamu kwa undani zaidi, basi tutanunua gazeti lako hili la Dimba uweze kufahamu kwa undani zaidi ndani ya makala hizi za Simba na Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema Ngasa anasema nitafunga tena bao la mapema. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dimba lapeleka mashabiki kushuhudia mtanange. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema macho yote kwa Makambo Kagere. Upande wa mwisho wa gazeti hili la Dimba na pamoja na habari kubwa nasema Sarri ampa neno Kahi. Na habari nyingine nasema anakuja Zidane hatua England yaanza kujifunza Kiingereza kisa Man U. Ni tetesi ni pale ambapo Manchester inaendelea kuchechemea na Zinedine Zidane akitajwa kwenda kurithi mikoba yake, kwa sababu hata mashabiki washaanza kumchoka Mourinho kwa sababu timu haifanyi vizuri, na huenda akatimuliwa na Zidane akamrithi katika dimba lile la Old Trafford. Gazeti jingine, gazeti Sport Extra, katika ukurasa wake wa mbele linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara leo Jumapili, ukisikia go rudia njiani.
Okwi, John Bocco watumika kufanya mambo kambini. Amissi Tambwe asema Simba mjiandae kisaikolojia. Ikumbuke kuwa yeye ndiye alisababisha Simba wakavunja viti katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam baada ya kufunga goli, akionekana kuwa aliushika mpira kwa mkono kisha akaweka mpira huo nyavuni na mwamuzi kuweka mpira kati. Leo Jonesia Rukyaa atafanya namna hiyo naye hatuwezi kujua. Kwa upande wa Simba hapa kuna kikosi cha Simba ambao ndio watakuwa wenyeji katika mchezo huo. Golini akisimama Aishi Manula akisaidiwa na Kotei, Wawa, Nyoni, Shabalala, Kichuya, Chama, Mkude, Kapombe. Huku mbele akiwepo Kagere na Okwi ambao ndio watakuwa washambuliaji wa kutegemewa kabisa waweze kuiangamiza timu ya Yanga. Kwa upande wa Yanga kikosi chao kiko namna hii. Golini atasimama Beno Kakolanya akisaidiwa na Gadiel Michael, Yondan, Dante, Boxer, Kaseke, Ninja, Shishimbi katika upande wa kati, Ajib na Feitoto Makambo akimalizia katika eneo la ushambuliaji. Ndio gazeti la Sport Extra ikiwa limepambwa na habari picha kubwa kabisa za wachezaji wa Simba na Yanga. Kwa upande wa Simba yupo Emmanuel Okwi, Meddie Kagere akiwa ameziba jicho lake moja na Shiza Ramadhan Kichuya, na kwa upande wa Yanga yupo Ibrahim Ajibu ambaye ana assist nyingi kuliko mchezaji yoyote katika upande wa ligi kuu kwa msimu huu hadi tunafikia katika raundi hiyo ya 7. Yeye ndiye anaongoza kwa assist nyingi na akiwa ameshafunga goli lake moja, na akifuatiwa hapa na Makambo na muuaji huyu wa Simba ambaye mara nyingi akikutana nao hufunga magoli ya ajabu. Huyu ni Amissi Tambwe aliyesababisha Simba wakavunja vunja viti vya uwanja wa Taifa. Basi tusubiri hapo jioni tuweze kuona nani atakayecheka, nani atakayelia katika mchezo huo wa Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam utakaosimamiwa vyema kabisa na Jonesia Rukyaa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ili kuwania pointi tatu hizo muhimu. Simba wakiwa wakitokea jijini Dar es Salaam, lakini Yanga wao wakitokea huko mkoani Morogoro ambako walikuwa wameweka kambi yao kwa ajili ya kujilinda na mchezo huo. Na Yanga ikumbuke tu kuwa tangu ligi kuu imeanza msimu huu haijapoteza mchezo wowote, imeweza kushinda mechi zake zote 4, wakati Simba ikitoka suluhu mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Mbao FC katika jiji la Mwanza ndani ya uwanja wa CCM Kirumba baada ya kuchapa goli 1-0, wakati Yanga hadi sasa yenyewe ilikuwa ikibanwa tu, lakini lazima ibuke na ushindi tena katika kipindi cha kwanza ikiweza kupata magoli na magoli hayo kushindikana kurudi, isipokuwa Yanga ukuta wake unaonekana kabisa kuwa ukuta wake unafungika tofauti na ule wa Simba, kidogo unakuwa ni mgumu kidogo. Lakini kwa upande wa Yanga ikumbuke mchezo dhidi ya Stand United na Yanga, Yanga ilishinda magoli 4-3, na kama endapo muda ungeweza kuongezeka labda magoli yote yangeweza kurudi, na maana kwamba ukuta wa Yanga si imara sana tofauti na ule wa Simba. Kwa upande wa ushambuliaji, Yanga ndio anaonekana kuwa na safu kali ya ushambuliaji tofauti na timu yoyote ile ambayo iko inashiriki ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa 2018 2019. Basi sisi yetu macho na masikio leo ikiwa ni Jumapili maalum kabisa kwa timu hizi au kwa dabi hii ya Dar es Salaam. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali motomoto za michezo na burudani, wasanii msisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumapili njema.